Hao vijana hawa na mwanamke wao huyo waliokuwa namshare. Wanangu, nakosea kuongea?
Mama wa mtoto kwanza, inasemekana mtoto huyu marehemu ana baba wawili.
Mtoto anayefahamika kwa jina la Bakari mwenye umri wa miezi 11 aliyekuwa akiishi katika mtaa wa Olasiti Kati mkoani Arusha amefariki dunia ikidaiwa kuwa amelawitiwa na kupigwa maeneo ya kichwani hadi kupoteza maisha. Baada ya kifo hicho, utata ukaibuka kuwa nani azike, kwa sababu mtoto huyo alikuwa ana baba wawili ambaye ni Christian na Yasir. Hali hii ilitufanya tumtafute mama mzazi wa Bakari aliyefahamika kwa jina la Bi Aisha Bakari ili kubaini hasa mtoto ni wa nani. Na hapa Bi Aisha Bakari anazungumza.
Kwa majina naitwa Aisha Bakari. Kwa kilichompata mtoto, kwa maneno pale Valosi, wanasema ule mtoto ni muda mrefu sana alishawahi ingiliwa kwa huku nyuma. Hasa kwa hapo mimi nilikuwa nakaa kwetu, nisiseme uongo, nilikuwa nakaa kwetu na kwetu pia kuna mdogo wangu wa kiume na ni mkubwa tu, alikuwa anasoma darasa la 6. Na baada ya hapo kuna sehemu nyingine ambapo nilikuwa nimeenda kuishi pia, na pale kuna watoto wa kiume. Sasa kile kitendo kikiwa ni cha muda mrefu, mimi mwenyewe kinanichanganya ni wapi mtoto wangu ameharibikiwa, siwezi kujua. Ila sasa nashangaa nimemlaza hapa kwenye mkeka. Kile kitendo cha mimi kuja kumnyanyua mtoto akiwa amelegea shingo inaenda hivi, ndo nikawa nimeshtuka. Na nilivyoshtuka nikamwambia mwenzangu nini shida, na yeye pia akaanza kushtuka. Inabidi tumpigie mama simu. Tulivyompigia mama simu ndo na mimi nikambeba mtoto nikatoka naye nikiwa nakimbia barabarani. Mwenzangu naye akampigia mama simu na yeye akawa ananifuata nyuma. Mtoto ni wa kwangu.
Yaani baba yake ni nani?
Babake ni Yasir.
Na huyo baba mwingine ambaye aliwahi kuja ni nani?
Hayo mambo mengine ilikuwa ni hivi, mimi nilikuwa na ujauzito wa Yasiri. Baada ya hapo mimi na Yasiri tuligombana kidogo kwa sababu Yasiri alikuja akagundua kwamba mimi natembea na yule kijana. Alivyogundua hapo akaniambia basi hiyo mimba itakuwa sio ya kwangu, iweje tupo wawili, lakini uhakika mimba ilikuwa ni ya kwake. Baada ya hapo ndo yule kijana mwingine nikawa amenichukua nikawa nimekaa naye. Mtoto alikuwa tayari ameshazaliwa, lakini nikawa nimekaa naye pale tulipokuwa tunakaa kwa dada, nilikuwa nakaa naye kwanza yeye ndo nikaja nikaenda kwa dada yake. Nilivyoenda kwa dada yake tulikuwa hatukai vizuri. Ndo nikatoka pale kwa dada yake ndo nikaja kuishi hapa.
Sasa tuseme mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Yasiri.
Kwa majina naitwa Maria. Kilichojitokeza jana, nilikuwa nina site huko chini, nimerudi nimechoka, mtoto nilimwachia mama yangu amwangalie. Niliporudi wakaja vijana watatu wa Kiarusha, wakaniambiaje, kuna kijana mmoja amembaka mtoto wa kiume wapi, maeneo ya pale uwanja wa mpira karibu na mwenyekiti. Basi nikaambia huyo mtoto aliobakwa ana umri gani? Akaniambia mtoto wa mwaka, lakini bibi yake anauzaga vitumbua, mama yake anauzaga vitumbua. Ehe. Nikawaambiaje, huyo mama anauza vitumbua, mbona huyo ni mjukuu wa mama yangu mimi na ni anti yangu mimi, na huyo mtoto mimi nimemlea kuanzia mwezi wa 9. Huyo binti alikuja akasema mtoto ni wa mdogo wangu, nikamlea pale mpaka mwezi wa 9. Wakasema jamani, hivi kuna kijana mmoja anaitwa, ana jina nimelisahau, mtoto wa mama wa kwanza, akasema kwamba amembaka nani, mtoto wa kiume wa miaka wa miezi 10 wa mwaka. Mimi nikasemaje, huyu mama mtoto amebakwa anasubiri nini? Ndio baadaye nikamwambia ni ule mama Mtoto wa kiume.
Ni mtoto wa kiume.
Sasa jana nilipokuja hapa, kama majirani wanaogopa kusema tu waogope, lakini jana nilipokuja nikasema ukweli wa Mungu. Mimi ni Mkristo na nasali naoni mwezi wa Ramadhani. Nikasema ukweli, kama ni kweli kijana amemtendea hivyo, mtoto mimi nimeishi naye kuanzia mwezi wa 9, ana miezi 7 kwangu. Kwa nini msichana nimtishia aje akimbia akampa baba mwingine mtoto? Sababu baba alipoona labda nimekuja mimi Jumapili na watoto wangu, labda alijisikia vibaya akaona kwa sababu watoto wanagombaniwa, ngoja nimkomeshe tumuue tukose wote. Ndio hivyo ilivyokuwa. Nimerudi jioni, asubuhi nawaambiaje, jamani, ule mtoto shangazi yangu nilikuwa namlea hapa, nasikia amebakwa paka ameuawa. Akasemaje huyo mama Hisani, mbona mama D sina namba zako na sijui ni mtoto wenu.
Mtoto ameletwa Levolosi tukashindwa kumhudumia. Kwa hiyo mtoto tukamwandikia arudishwe wapi? Apelekwe Mount Meru, lakini huyo mtoto mbona tayari alikuwa ameshakufa. Nikasema mtoto mimi nimekaa naye hapa miezi 7. Na Jumapili nilikuwa naomba mama mpika vitumbua, nikamweleza kwani wamfanyie mtoto hivi kama walishindwa kumlea wangerudishia mishangazi yangu nimlee.
Aidha, kwa upande wake balozi wa eneo la Olasiti Kati mkoani Arusha, Catherine Shiganga, aliweza kuthibitisha kutokea kwa tukio hili huku akiwashauri mabinti kuwa na msimamo.
Kwa jina naitwa Catherine Henry Shiganga, ni balozi shina namba 4 na pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa Olasiti Kati. Jana tulipata taarifa kwamba kuna mtoto hapa jirani amefariki.
Na sababu ya kufariki kwake?
Sababu ya kufariki kwake, kwa maelezo ya mama, anasema kwamba mtoto alilegea, lakini kwa maelezo ya hospitali inasemekana kwamba mtoto amelawitiwa mara kwa mara. Ndiyo, alikuwa analawitiwa kwa muda mrefu. Ndiyo.
Lakini umejaribu kuzungumza kwa muda na huyu mama wa mtoto, kwa sababu inaonekana pia ni binti mdogo wa miaka 19. Kuna chochote ambacho amekwambia?
Mama wa mtoto, kwanza inasemekana mtoto huyu marehemu ana baba wawili.
Nikimaanisha nini?
Nikimaanisha kwamba mtoto baba halali ni Yasir, lakini alikuwa na baba mwingine ambaye anaitwa Christian. Ndiyo.
Na hao wote alikuwa anaishi nao wote ama nini?
Aliweza kuishi nao wote. Aliishi na baba yule mwingine, baadaye akaja kuishi na baba halali sasa wa mtoto. Ndiyo.
Na kulikuwa na ugomvi wote sasa miongoni mwa Christian pamoja na Yasir?
Yasir hakuwa na ugomvi kwa sababu ni baba halali, ila Christian ndo alileta ugomvi. Ndiyo.
Na binafsi yako tukio hili limekugusa kwa namna gani?
Mimi nikiwa kama mzazi, tukio hili limeniuma. Pia napenda kutoa ushauri kwa jamii, hasa kina mama na wababa pia na mtu yoyote ambaye ni mlezi. Tujitahidi kuwakagua pia watoto na kuwalinda. Mtoto anavyoenda shule, anavyorudi, ukiwa kama mama, unatakiwa ujitahidi angalau hata kwa kila baada ya siku 2 muogeshe mwanao, mkague. Ndiyo.
Na ushauri kwa mabinti ni upi?
Mabinti zetu hawa nao kwa sasa wanakuwa na tamaa. Ushauri wangu ni kwamba wadada, mabinti, watoto wetu, mjitahidi kuwa na mpenzi mmoja. Ndiyo.